Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Karibu kwenye Sport Info, zile stori zote za soka ambazo zinaangaza kwenye michezo, lakini tetesi zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni @jrmtitatv na Facebook ni J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost, shule ya vulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini pia wanatangaza nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza mwakani. Tayari usahili umeanza kufanyika. Baadaye kidogo nitakupa vizuri more info kuhusiana na wao. Udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kuboresha muonekano wa magari, wanatokea pale Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye pia nitakupa vizuri sana habari zao. Tunafahamu sasa hivi wengi wanataka kusikia hatma ya mshambuliaji kutoka Dar Young Africans Fiston Kalala Mayele, ambaye gari limewaka ofa nyingi sana kutoka barani Afrika na nje ya mipaka ya bara la Afrika zikiwa zimekuja ndani ya klabu ya Yanga. Vipi wanajiuliza maswali, Fiston Kalala Mayele atabaki Predator? Mashabiki na wapenzi wa Yanga wamekaa mkao wa kula kusikilizia hatma ya striker na mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu uliopita na kombe la shirikisho Afrika Fiston Mayele, ambaye inaelezwa jana alitarajiwa kukutana tena na mabosi wa Yanga kukata mzizi wa hicho ambacho wengi wanajiuliza. Mayele alifunga mabao 17 na kuwa mchezaji bora wa ligi kuu huku akifunga mabao 14 yakiwemo 7 kombe la shirikisho Afrika ambayo Yanga ilifika fainali, mbali na mengine 7 aliyotupia kwenye mechi za awali za ligi ya mabingwa. Sasa sikia, kama kuna kitu kinawapasua vichwa mabosi wa Yanga ni ofa ya striker huyo zilizopo mezani mwao, na kwamba wiki hii inayoanza leo anaweza kuuzwa nje ya nchi kutokana na ofa hizo nono zinazowatoa udenda mabosi hao wa Young Africans. Kwenye meza mabosi wa Yanga kuna ofa za fedha nyingi tatu, lakini kubwa ambayo inashtua ni ile ya Pyramids ya Misri na nyingine kutoka Saudi Arabia zinazowapa ugumu mabosi wa Yanga kumbakisha kikosini mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele. Iko hivi: ikiwa mabosi wa Yanga wamekuwa wakifanya siri kubwa, lakini uhakika ni kwamba klabu hiyo inapokea ofa ya kufuru, ikiwemo ofa ya dola 600,000 zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.4, huku vurugu za kugombea saini zinaendelea kwa kasi, hatua ambayo inaongeza presha kubwa sana kwa mabosi klabuni humo. Yanga inataka kumbakisha Mayele, lakini ofa hizo zinaleta ugumu licha ya mshambuliaji huyo aliyewekewa fedha ndefu klabuni huku akikomalia kutaka aachwe akatafute changamoto nyingine mahali pengine baada ya msimu miwili kuwepo Jangwani. Endapo Mayele atasimamia msimamo wa kuondoka Yanga, anaweza kujikuta anavuna mshahara wa dola 75,000 kwa mwezi, zaidi ya shilingi milioni 83, hatua itakayomweka katika ugumu kukubali kusalia klabuni hapo Young Africans licha ya mapenzi mbele ya timu hiyo na mashabiki vile ambavyo wanampenda Fiston Kalala Mayele. Kwa mwaka mmoja tu, ikiwa atakubali kwenda kwenye ofa hizo, itamfanya avune jumla ya dola 900,000 sawa sawa na shilingi bilioni 2.1, kiasi ambacho kinampasua kichwa, akiomba mabosi wa Yanga kumkubalia ili aondoke kwenye ofa hizo aende akafanye kazi, na kama mambo yasipoenda sawa basi arudi tena nchini. Yanukuliwa ndani ya Yanga wakisema kwamba Mayele anaona sasa umri wake huu ni bora kuchukua fedha hizo ili atengeneze maisha, kwani hiki ndicho kipindi cha fedha, cha kupata fedha, na wanajua Yanga wanampenda na wanafuraha wana Yanga, ila ni muhimu kuangalia maisha ya baadaye, alisema moja ya mabosi wa Yanga. Ofa zinakuwa nyingi sana na zinaendelea kumiminika, hasa baada ya katika kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wa ndani. Hivyo presha ya kuondoka kwetu ni kubwa na lolote linawezekana likatokea wiki hii. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba mabosi wa klabu hiyo wanaweza kutoa msimamo wiki hii juu ya ofa ipi watachukua baada ya kuzungumza na klabu kadhaa ambazo zimefika mezani kwao kwa ajili ya makubaliano. Yanga pia kwa akili nyingine imeshaanza mchakato wa siri wa kumtafuta mshambuliaji mwingine, ikiwa ni maandalizi iwapo mkongomani huyo ataondoka klabuni hapo Young Africans.
Mayele katika kipindi cha miaka miwili aliyokaa Yanga amefanikiwa kufunga jumla ya mabao 33 kwa misimu miwili ya ligi ya ndani, akiibuka mfungaji bora msimu huu, mbali na mabao mengine kwenye ngao ya jamii, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Katika hatua nyingine, kocha mkuu mpya wa Yanga Miguel Gamondi ameanza kupitia mafaili ya wachezaji wa timu hiyo kabla ya kufanya maamuzi, ikiwa ni saa chache tangu atue nchini na kukutana na viongozi wa klabu hiyo. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, niambie kwa ofa hizi ambazo amezipokea Fiston Kalala Mayele na pesa ambazo nimekutajia kwa mwaka, endapo akienda kucheza katika vilabu hivyo kutokana na mshahara ambao ataulipwa, unadhani itakuwa ni rahisi Mayele kusalia kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwenye timu hiyo na Watanzania tayari kumkubali Fiston Kalala Mayele? Maoni yako yatakuwa ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni J&R Mtita TV na Facebook ni J&R Mtita TV na Threads ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya vulana ambayo inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za usahili tayari kwa kidato cha kwanza kwa ajili ya masomo ya mwakani. Mbali na hapo, nafasi za kuhamia vidato vingine pia vinapatikana kuanzia form 1 mpaka form 4. Wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anapomaliza masomo yake katika shule bora ya Sullivan Provost Boys Secondary School ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina la Sullivan Provost Schools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Pia tunapewa udhamini na KD Car Accessories, wakali wa kuboresha muonekano wa gari yako, na sasa hivi wana suluhisho la ajali za barabarani nyakati za usiku. Kuna taa bora kabisa ambazo unaweza kufunga kwenye gari yako na ukaweza kuona umbali mrefu. Wenyewe wanasema hakuna kona ya ghafla. Mbali na hapo, wana design na kushonea seat cover za magari. Nenda pale ukajipatie leo. Mziki wa magari, Android radio sets zote kwa magari yote, carpet za magari zinapatikana pale, cover za magari na air fresh za magari zinapatikana pale KD Car Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii ni k.d_car_accessories, lakini unaweza kufika pia ofisini kwao Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Chukua gari yako leo Japan au hata kwa mtu nunua, then kabadilishe muonekano pale KD Car Accessories. Hakika huu ni msitu wa vifaa vya magari. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote, tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote, tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?